Hali gani mtazamaji wa Alobo Vibes TV, siku nyingine ya tofauti ni siku ya leo. Naishi na director Ali wangu, moja kati ya madirector ambao wanaendelea kupambana kuhusiana na videos hapa kwetu, tunaendelea kuziona kwa ubora zaidi. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza naye, atakwenda kuongea mambo mengi sana yanayomhusu, lakini pia yanayohusiana na kazi kiundani zaidi. Mwanangu ni aje?
Salama mzee.
Mzima kwema?
Mzima, vipi hali yako?
Ududu yani. Director, cha kwanza mimi nahisi kitu ambacho kinaweza kikawa kimenifanya nikutafute siku ya leo na tuweze kuzungumza ni kuhusiana na issue ya kazi yako ya udirector. Hadi kufikia sasa hivi kazi zako unazifanya za peke yako au upo kwenye kundi labda?
Mimi kazi zangu nipo kwenye kundi, ila ukija private unaifanyia private. Yes. Maana sina mkataba na kundi tu, ni vile tu nipo kwenye kundi. Yeah.
Sasa unafanya labda kazi na kundi gani?
Mimi hapa nyumbani nafanya kazi na kundi ya Wanandoto Production. Ndo kundi ambao nafanya nao kazi. Yeah.
Kundi ambayo imesimamiwa na Spy kwa hapa.
Yes, ndio.
Kabisa.
Yeah.
Yes, kuna topic ambayo kidogo ningetamani uweze kuiongelea kwa ukubwa zaidi. Kuna wimbo wa ndugu yetu ambao unaenda kwa title ya It Is My Time, wimbo wa Nyagomeni. Ni wimbo ambao umetuwakilisha vema nje huko, na ukizingatia pia video imesifika, kuna maboresho makubwa sana tofauti na zile zingine ambazo tulikuwa tunazizoea kwa hapa kwetu. Ningetamani uweze kuizungumzia kama director ambaye naye amepata nafasi ya kuweka madini kwenye ile video na tukaiona kwa ubora kama jinsi ilivyoonekana.
Yeah, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu, maana kila kitu kinafanyika kwa ndani ya Mungu. Yaani Mungu ndo anatupatia uwezo wa kufanya vitu kama vile.
Okay.
Na kuhusu maboresho ya video, na sisi madirector tumeshukuru pia, maana video imepokelewa kwa ukubwa na kila mtu anaongelea kweli kuhusiana na video na kila mtu anasifu video kwa jinsi video ilivyo. Yes.
Kabisa.
Yeah, ndio hivyo tu, nipende kushukuru sana maana wamepokea kitu na ile imetufanya sisi tujivune kama na sisi kumbe tunaweza kufanya kitu kama kile kikapokelewa na kikaingia on trending video hapa hapa kutoka hapa hapa kambi hapa hapa kambini. Yeah.
Kabisa. Yes, Ali wangu pia ukimweka Nyagomeni upande wa kulia ni kama nani wako au wewe na Nyagomeni mko vipi?
Mimi na Nyagomeni nikimtoa kwenye sanaa, tukija kwenye familia ni kakangu, ni mtoto wa mjomba wangu.
Okay.
Yaani mama yangu kisha baba yake ndo yani tumechangia bibi na babu. Yaani mzazi wangu na mzazi wake wamezaliwa tumbo moja. Ya mzazi wangu wa kike, ya.
Kabisa. Okay. Yes, kabisa. Yani ina maana baba yake ni mjomba wako kabisa. Okay, nyinyi ni ndugu wa damu, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani kuvijua kabla ya video haijaandaliwa vizuri au idea ya video haijakuwepo. Baada ya It Is My Time audio kutoka, ulipata nafasi labda kukaa naye mkayazungumza na nini?
Ya hiyo hapo tuseme kabla video haijatoka, hiyo ndio ilikuwa mada kuu, tufanye nini cha kuvutia watu kwenye video. Mimi naye kwanza kabla hajashirikisha watu fulani fulani. Yaani kila kipata wazo, akilala akipata wazo, mimi naona video yangu tufanye hivi. Anakuja kuni present kwanza mimi naongea, video tufanye tu, maana mimi ndo director wake hapa kambini, mimi ndo nafanya kila kazi yake. Ukiona kila kazi yake nzuri, ujue mimi ndo nimeshiriki kwa asilimia kubwa.
Okay.
Ya lazima kila akipata wazo wa video lazima niambie, hey, mimi bwana, hadi ilifika tu Herisi Mzava alimtesti huyu director wa Tanzania, alimtest akataka kufanya naye kazi, nikamwambia hapana.
Okay.
Hii kazi ili tuende nayo sasa ili na ili iende na uhalisia tufanye sisi madirector hapa kwetu kambi. Ikafika tu wa Kenya akamwomba namba za simu na akamwomba nitumie audio kwenye audio inbox, akamfanyia vile. Yaani yote ilionyesha nia Kemi, no Kenny, sorry. Askana.
Askana.
Yeah, hilo ilionyesha nia kama na madirector wa nje pia walikuwa nataka waweke mkono kwenye ile video, lakini mimi nilimwambia hapana. Ili tufanye vizuri zaidi, bora tupige sisi hapa kwetu kambi, hapa kwetu kambini. Yeah.
Okay. Yes, baada ya hivyo pia ule ushirikiano ambao tumeuona ambaye anaweza akawa ameleta wazo ni wewe au yeye. Tumemwona Spy amefanya kazi pia, wewe pamoja na Tolo. Idea labda ya kufanya ile combination ni ya kwako au ilikuwa ni ya Nyago?
Yeye Nyago ndo ameleta ile idea ya kufanya na wote wawili, maana yeye ni mtu wa watu, yeye anataka kama Bembe tuzoldi ikienda, yaani tunyanyuke sisi wote hadi hizi TV. Hadi hizi TV ana mpango afanye press conference. Yaani tunyanyuke sisi wote. Tulikale kama kambini kuna madirector, kuna ma TV wanafanya press zao kule. Yaani kambini tumejitoleza kwa kila kitu. Yeah.
Okay.
Yes, asante sana. Pia kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukigusia kama mtu fulani ambaye umewajibika kwa kiwango kikubwa sana kwenye kuhakikisha location imekaa vizuri, take zinachukuliwa vizuri na idea imekaa kama jinsi tulivyosikia kwenye audio. Kuna baadhi ya take ambazo watu wanajiuliza, je, fulani hapa alicheza wapi? Hapa fulani alicheza wapi? Labda kutokana na zile take ambazo zimeonekana kwenye video, kwa kuielezea sasa kama director ambaye pia ulichangia idea na wenzako kitu kama na hichi.
Kizuri mle kwenye video kila mtu amecheza kwenye ngo yake sana. Ya. Kila mtu unajua hapa kwetu kambini, hapa kwetu kambini mkali wa kala kabisa anakuwa ni Spy Mkorofi, na mkali wa editing anakuwa ni Tolo,
Okay.
na mimi ndo mkali wa zile scene mle ndani.
Kabisa.
Japokuwa siwezi kufanya vitu vyote mimi mwenyewe.
Okay.
Tulichangia idea, lakini idea mimi ndo nimeleta, ndo tukachangia mawazo tufanye hichi, huyu mwingine akaleta hichi, tukaongeza hapa hapa, tuongeze hivi, tuongeze, yani tuseme kila mtu pale amecheza kwenye nafasi ya.
Kabisa.
Mimi nimecheza kwenye nafasi yangu ya masini, Tolo amecheza kwenye editing na katengeneza kidogo kwenye scene, Spy amecheza kwenye kala na kushoot pia.
Kabisa.
Ya ndo hivyo.
Okay, mtu tatu mmefanya kazi kubwa na tunaendelea kuwashukuru. Tolo, wewe pia Spy Mkorofi amejitahidi. Kuna baadhi ya sini ambazo kidogo nikizielezea unaweza ukanipa ufafanuzi mzuri na wale ambao wanaendelea kutuangalia kwa muda huu wakaelewa, je, ni fulani hapa amecheza, fulani hapa amejitahidi, fulani hapa kaua, fulani katisha sehemu fulani. Mfano kuna ile sini ambayo jamaa yuko ndani alafu madumu yamefungwa kwa juu, ligodoro pia limefungashwa kwa juu, vitu kama na vile. Ile ni idea ya nani?
Ile tuseme ile idea mimi ndo niletaga. Baada ya kuleta idea, yani kabla kuingia kwenye, mimi nilianza kumwambia blaza kabla hatujaonana na kina Spy na kina Tolo.
Yes.
Nikaleta ile idea. Tulivyokwenda kuonana sisi wote kwa jumla, mimi kutoa ile idea, nikakuta tu na ile idea kama ile ameipangilia. Yani kama tumeendana kwenye miondoko yetu kwa kufikiria. Kuta na ile idea naye amepangilia. Mimi sasa nikaona hapana, kwa kweli hii idea tuisha imeletwa kwa watu wawili ili iwe kubwa, tufanye kishua, tufanye kiuhalisia zaidi. Ndio nikata zile godoro, zile dumu, zile picha, zile pazia, zile nguo, kitanda chenyewe mle ndani. Ya vitu kama hivyo.
Mandhari alikuwa ni hapa hapa kwetu au nje kidogo?
Mandhari hapa kwetu FH ni hospitali pale. Pana kinyumba fulani hivi cha mbao vimejaa, kimejengwa pale, palikuwepo mule zamani, sasa hivi hakifanyi kazi tena ya. Ndio.
Okay, after hiyo kuna teki fulani pia ambayo imeonyesha ubunifu pia. Ukiangalia kuna ile teki mshikaji amekaa kwenye sofa, alafu nyuma kule kuna akina mama ambao wameshikilia zile mashini zile za butterfly, alafu wanakuwa kama wanashona hivi.
Ya mimi sitaongea ukweli na ya mimi nitaongea ukweli na sitoficha kitu. Ile sine mimi ndo nimeitengeneza, mimi ndo nimeibuni, mimi ndo nimefanya kila kitu kwa ile sine. Sema madirector wenzangu walipongeza tu, walileta wazo la kupongeza basi. Ya.
Okay. Yes, hii hapa ni kama tunaidadavua tu video kwa kuwa ni video ambayo imefanya poa sana na watu wanaendelea kuikubali. Sasa hivi imeshikilia on trending namba 13, ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujisifia. Kuna teki fulani pia ambazo tumeziona mshikaji amekaa ndani, alafu kuna kama kuna screen fulani ambayo inaangaza, alafu inazima, inaangaza, inazima. Hii nayo pia likaje?
Ile sine pasipokuwa muongo, ile sine aliyeitengeneza alikuwa ni Tolo na alikuwa anajua itapigwa vipi. Sisi wengine tulishiriki tu kwa kuiongoza, kwa kuidirect. Hapo fanya hichi, unatakiwa nani wewe hivi, lakini ndo alileta wazo lake na tukaipiga ikawa kama vile ya. Ndio.
Okay, kwenye upande labda editing washikaji wanaonekana ndo wanarudi nyuma, vitu kama na vile, zile zilikuwa ni idea zenu kwa pamoja ama?
Kwenye upande wa editing ile wanarudi nyuma, yeye anaenda mbele, ilikuwa wazo la Tolo. Yeye ndo ameplay vile na yeye ndo alileta kitu chake. Sema si mimi niliongeza pale natakiwa wavae vitu kama wavae zile Timberland na yale mabwaga na singlet juu. Ndio kitu ambacho nimeweka pale, yeah.
Labda tuachane na hayo kidogo, tumeshayaongelea sana masuala ya tech na nini. Director Spy, labda kutokana na zile tech ambazo tumeziona, hii pia ambayo inaweza ikawa ni idea ambayo labda alitoa ambayo mpaka kufikia sasa hivi kwenye movie kwenye nyimbo watu wakiona wanasema da, kweli hapa jamaa kao.
Yeye kitu ambacho alitoa mle ndani ni zile clip unaona watoto wanarusha tiara. Ya, wanarusha tiara. Mtu anadumu la ana beskeli na dumu na vimanu vya maji. Yaani vitu kama hivi ndio vitu ambavyo walitaka sana kwenye video. Na vilikuja na kuonekana pia na shooting, yeye ndo alishika kamera mwanzo mwisho.
Na kwenye kala pia.
Ya.
Okay.
Yes, asante sana hali wangu. Pia ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaendelea kujiuliza. Ngoma yetu ya It Is My Time ni ngoma ambayo tunategemea itatufikisha mbali, na ukizingatia pia mshikaji amedai kuwa ikifika on trending namba 10 lazima sherehe itafanyika, lazima party itakuwepo, na hata masuala ya press conference lazima yawepo, ajue nini cha kuongea na waandishi wa habari, vitu kama na hivi. Hadi kufikia time hii hapa bado imekaa kwenye namba 13. Vipi labda isije katokea ngoma yetu kusogea hadi pale kwenye namba 10 itakuwaje? Wewe kama mtu wa karibu.
Ya mimi ninavyoangalia ile ngoma lazima itasogea kwenye namba 10, maana sasa hivi ana mpango wa kupiga major tour za Tanzania. Nafikiri akishafika kwenye hiyo hatua yatupatia tena ile nguvu ya ngoma kusikilizwa sana, na akisharudi kwenye major tour anakuja kupiga hapa kwetu press conference, na mimi nitaleta ukubwa fulani hadi namba 10 tutaingia, maana pale juu pana nyimbo ambazo zishakuwa na muda, yani pana nyimbo imeshika ile kama ya Zuchu napata, yani ile pale ina kama wiki 2 sasa. Haina tena ile nguvu ya kustahimili trending. Ni vile tu tulishukaga trending namba 12 sababu ile ya Mitego akina Mario walitoaga nyimbo na wao wanangu. So tena Neo Mitego aliongelea siasa mle ndani, na sasa hivi ukifuatilia mtandao wa Tanzania siasa imeshika kasi sana. Yeah.
Yes. Asante sana pia kutokana na utendaji kazi sasa kwa upande wako, upande wa madirectors na nini, unahisi labda ni nguvu gani ambayo inahitajika ili kuhakikisha kazi zetu zinaendelea kuonekana bora kama jinsi zinavyoendelea kusifika baada tu ya mwaka huu 2025, kwa kuona mabadiliko ni makubwa na kuna baadhi ya nyimbo ambazo watu wanaendelea kuzisifia ambazo zimetoka hapa kwetu, ukizingatia wimbo wa Nyago na H Baba, ukizingatia wimbo pia huu ambao umetoka It Is My Time, nyimbo ni nyingi sana ambazo zimefanya mabadiliko. After haya mabadiliko ambayo tunayaona, ni vitu gani ambavyo unahisi labda vikiongezeka vinaweza vikaleta ubunifu mkubwa sana kwa upande wa madirector?
Kitu cha kwanza madirector wenzangu nikitaka kuwashauria, unajua hata wenzetu kule mjini wanakuwa wanashirikiana, na ndio maana unaga wanakuwa wanaleta vitu vikuu. Kitu cha kufanya sasa hivi ni kushirikiana, maana sisi wenyewe tushakuwa na nguvu ya kutengeneza video na ikaenda. Kushirikiana ile risk ambayo unayopata mgawe na mwenza ili mtoe kitu kikubwa. Maana sasa hivi pametoka video It Is My Time, lakini ukipitia video zote za hapa nyuma hakuja hata video ambayo imefikia It Is My Time hata 30% kwa ubora wa video. Ya, kwa inabidi tujiongeze. Ukishapiga hii hatua inabidi upige hatua nyingine. So urudi nyuma eti tena unaanza kuweka kama vimapuli kwenye mavideo, unaweka watu kwenye mianzi hapo wanaimba no idea. Yaani mtu hata mtu wa kawaida akiangalia tu na mimi vitu naviweza. Kwa inabidi tujitahidi kujiongeza, tujitahidi kufikiria sasa kwa kuboresha kazi zetu, maana kwenye It Is My Time, It Is My Time imeenda na imeangaliwa na mastaa wengi. Labda kuna star ambaye anatufikiria. Sasa ato tuita kabla hajatufuatilia kiunda, lazima angalie Ali wangu ni nani, Spy ni nani, Tolo Pro ni nani, afuatilie kazi zao za after It Is My Time, anafuatilia kazi zao, anaangalia kama wanafanya vipi au walibahatisha. Kwa hiyo ningewashauri tu atiwe video ya mtu wa kawaida, ifanye video kuwa kubwa. Yaani jitahidi fikiria video kuwa mtu anatoa 300,000 kwa malipo yako, anatoa 400,000, 500,000 ya gharama, unamfanyia kitu ambacho sicho. Hiyo haipendezi, inabidi tu wawekeze akili sana kwenye kufikiria mavideo, maana wao wawili ndio wana soko kubwa hapa kwetu kambi. Hapa kwetu kambini kwa wawekeze kufikiria na waanze kuleta vitu vya tofauti, onekane kama kweli tunafanya labda tunaweza tukapata machansi ya kusogea mbele, tukaanza kukusanya mamilioni na sisi. Yeah.
Lakini ukizingatia pale kwenye Wanandoto Production, hali wangu ni mtu fulani ambaye hanajibezi na kitu gani zaidi sana, kwa kuwa unakuwa ni mtu fulani ambaye unakuwa kama mkono wa kulia wa Spy.
Ya pale Wanandoto Production ni kazi nyingi mimi najibeza. Yaani tuseme kazi yangu pale ni uandishi wa script. Uandishi wa script kwanza, kutengeneza scene itakavyokaa na kudirect.
Direct.
Ya, ndo kazi zangu, ndo navyohusika kwa vitu vitatu.
Kabisa.
Kuandika script, kutengeneza scene na kudirect.
Direct.
Ya.
Ina maana pale Spy anakuja na shoot tayari ushatengeneza mazingira.
Ni lazima yeye ndo ya tuseme kwenye kushuti yeye ndo king, yeye ndo anashuti, lakini mazingira waga tunatengeneza pamoja. Lakini sasa yule man hata kwenye mechi, hata kwenye mechi ma players wengi wanakuwa wanacheza, lakini kuna toka player mmoja man of the match. Sasa mimi ndo nakuwa man. Akishaandika kitu tunakikagua, nikiandika kitu wanakikagua, lakini mimi ndo fai ndo mkaguzi.
Tukishaandika kitu papo napitia tena vitu papo, mimi ndo nalalisha sasa, hii scene ipigwe. Hii hapana, hii nyingine hivi. Wewe hapana, hii ambayo nimetoa namwambia, na mwingine anasema ah, hiyo yako tuongeze hichi, ya kwanza hii yako tuweke. Yaani tunashirikiana kwa upande mwingine. Lakini mimi ndo main script director pale Wanandoto. Yeah.
Ili video iwe nzuri au iwe kali inategemeana na kiwango cha pesa ya budget ama vipi?
Video nzuri na kali inategemea na akili yako mwenyewe director. Na msanii ameimba nini. Mimi kiupande wangu kwanza nitoe video yako kuwa kali, inabidi uniimbie nyimbo nzuri basi umemaliza. Ukisema eti mimi sina budget, mtafikiria video kali kwa budget ndogo. Utakwambia una shilingi ngapi? Na 100,000, tafuta watu kadhaa. Nakwambia tu tafuta watu basi umeua video hiyo. Yaani mimi sinaga tu ulete la milioni elfu ngapi, hapana. Mimi kitu ambacho kinapelekaga hela nyingi kwenye video zangu, hata video ambavyo nime direct nimeweza kuandika mimi script zake, wanakuwa watu. Maana napendaga nionyeshe umri tofauti tofauti, mama, wazee, watoto, vijana, wakubwa, maana ndo maisha yetu. Kwenye maisha hapawezi kosa mama, mzee, mtoto, baba, vijana, lazima. Na maisha yetu ndo natakaga niyaoneshe kwenye video, hata kama itakuwa ni nyimbo ya fujo kama Ekelembe Ekelembe, hamna. Yaani mle Ekelembe tulikaga vijana wanacheza kwenye tope, vijana wanapiga jimu, ni vitu ambavyo vinazunguka kwenye maisha yetu. Lazima tuoneshe uhuni kama vile. Na jingine ni director tu awekeze akili tu kwa kutoa video mzuri. Nafikiri mtu akikaa chini akifikiria, kama ukishakuwa director ukikaa chini ukifikiria lazima ulete kitu kikubwa, yeah.
Yes, kati ya Spy na Tolo wewe unawatofautisha vipi?
Kila tu ni mbora kwenye ngo yake. Kila mtu ni mbora kwenye ngo yake. Sa kama ambavyo nimetaja hapo, Tolo ni bora kwenye editing, Spy ni mnyama sana kwenye color. Yeah, na color ndo kila kitu kwenye masuala yetu ya video. Yeah.
Yes, asante sana, umefafanua vizuri. Nahisi ni kauli gani ambayo ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho, tuangalie jinsi gani ya kufunga kipindi chetu labda.
Ya mimi ningetaka kuongea kama mimi ni Ali wangu director, ukitaka kufanya na mimi kazi ni check inbox, nitafanya kazi, nitakuwa kazi kubwa. Kama unavyoona kazi za Kirui nyingi kali sana, nakuwa nashiriki mimi kwenye asilimia kubwa, hata kwenye 100% nakuwa nashiriki 70%. Kwa na cha kufanya jingine ni kuendelea kupush It Is My Time, ifike hata kwenye trending namba 10, tujivunie na sisi. Na kuendelea kutusaidia za kutusapoti mabosi zetu wa Ulaya wasichoke. Wasababisha na vipaji hapa kutoka kambini. Maana kama wasanii wengi washakuwa kimya, ni vile tu hawana tena management au hawana tena mabosi, ni ile tu ni kuwa vipaji, ni kuzidi wawe na njaa na wawe wezi mwishoni. Kwa to hivyo, na mashabiki wa Alobo TV, endelea kufuatilia Alobo TV, ni fahari yetu. Na kama huja subscribe kwenye Alobo TV, subscribe kwa matangazo zaidi, aidha kwa machapisho mengi ambayo utapata kwenye Alobo TV. Yeah.
Okay. Asante sana kwa muda wako blaza. Mtazamaji, nahisi nilikuwa naongea na Hali wangu, mmoja kati ya madirector ambao wanasababisha tunapata madini mazuri sana kupitia videos za hapa kwetu. Nahisi ameongea mambo mengi sana, amefanya kazi kubwa, ameweka madini mengi kupitia wimbo wa It Is My Time wa Nyagomeni ambao unaendelea kufanya poa katika mtandao wa YouTube. Behind the camera nilikuwa na Chaupole. Asante.